Ndugu yangu Mtanzania, kaka muharifu, sijui kaka jambazi, usijidanganye kuwa utaigusa SGR ukabaki salama. Tunamuona kila mmoja anayesogea kwenye reli yetu. Na waombeni, msijidanganye kwenda kuhujumu miundombinu hii. Tutamkamata kila atakayefanya hivyo. Kitakachotokea tu ni kwamba badala ya kukamatwa leo utakamatwa kesho, lakini tutamfikia kila mmoja, kila mmoja, kwa sababu wale watu wote waliosogea pale tunao kwa picha zao na tunawafuatilia, na nchi yetu bahati nzuri imeimarisha mifumo mingi. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya kitendo cha kihalifu halafu ukabaki salama, haiwezekani. Na waomba ndugu zangu wote ambao tunajua umuhimu wa uwekezaji huu, kila mmoja awe mlinzi. Mlinzi kwa maana ya kwamba mwambie jamaa yako, ndugu yako, mtoto wako, familia yako, tuache kuhujumu miundombinu yetu. Ni kweli tutakukamata, lakini kukukamata ukiwa tayari umefanya uharibifu, nchi inapata hasara. Wewe tutashughulika na wewe kama kawaida, lakini nchi itapata hasara. Sasa ni vizuri Watanzania wote tuwe na uchungu na uwekezaji wetu. Fedha zinazotumika kujenga hii reli ni fedha ambazo tunatumia kununua dawa, tungetumia kujenga barabara, tungetumia kujenga vituo vya afya, tungetumia kuweka huduma za maji, kuimarisha umeme na mengine mengi yenye manufaa. Tunapokwenda kujenga hivyo, maana yake kila Mtanzania kuna mahali pamepungua, lakini kwa sababu tunatambua umuhimu wa uwekezaji huu, ndio maana tunakwenda kuwekeza. Sasa sio sawa ndugu yangu Mtanzania, unamuona mtu anahujumu alafu unamwacha unasema ni jambo lake. Ona uchungu kama anahujumu kitu cha kwako binafsi. Tukifanya hivyo, miundombinu yetu itabaki salama.